Blackchair. Leo ni siku ya tarehe 9 ya mwezi wa 4 mwaka 2019 tunapokutana katika The Blackchair show ambayo inakuja kila siku za Jumanne pamoja na Ijumaa hapa SNS kwa udhamini mkubwa kabisa wa DCB Commercial Bank. Nina habari njema kuhusiana na zile taarifa za ni kiasi gani ambapo DCB waliuza hisa zake. Kama ambavyo unajua, miezi kadhaa iliyopita hapa kupitia The Blackchair tulikuwa tukizungumza kuhusiana na mauzo ya hisa. Kwa hiyo leo nitakueleza ni hisa kiasi gani zimenunuliwa na taarifa zingine. Lakini kabla ya yote tuangalie kile ambacho kimetuleta hapa, kuangalia yale ambayo yamejiri katika burudani, gossip, pamoja na wakati mwingine tunavuka nje kuangalia kile ambacho kimetokea nje ya nchi. So siku ya Jumapili ilikuwa ni siku kubwa sana na muhimu sana kwa Darassa. Darassa alikuwa anafanya uzinduzi wa track video tatu kwa mpigo. Kwanza ilikuwa ni surprise, hatukuwa tunajua hata kama atafanya hivyo. So kwa heshima na taadhima, Darassa aliniletea mimi mwenyewe, yeye mwenyewe kadi ya mwaliko kwamba ilikuwa inasema kwamba dinner with Darassa. Hatukujua kama alikuwa anafanya uzinduzi wa hizo video. Kwa hiyo tukaenda pale nikakutana na watu mbalimbali, Sami Sago, Lil Ommy, AY, Mwana FA, Ommy Dimpoz, Diva, DJ Tas, na watu wengi, Jux, Dogo Janja, katika meza fulani hivi pale Hyatt Regency, na tukapiga mnuso mmoja amazing sana. Bonge moja la dina pale tulipiga. Sasa kumbe hii ilikuwa ni kama trailer tu. Lakini nilichokipenda sana kwanza pale pale baada ya watu kuwa tumekwisha pata hiyo dina, Darassa alisimama na kuzungumza humbly kabisa kwa unyenyekevu mkubwa. Huyu jamaa ni mtu aibana, Darassa ni mtu wa aina yake. Yaani ni mpole kwanza. Kwa hiyo kwanza ni mtu mwenye ni mpole na pia mwenye aibu. Kwa hiyo alisimama pale akasema mimi sio muongeaji jamani, akawashukuru na vitu kama hivyo. Lakini pia upande wa waalikwa sasa, sie aliyetuwakilisha alikuwa ni Ommy Dimpoz. Ommy Dimpoz kasimama pale kaongea, akapiga comedy zake. Kama unavyomjua Ommy ni mtu wa matani sana. So baada ya hapo akatuambia bana, tupandeni juu sasa tukaangalia. Kile ambacho tulichoona ni kwamba video tatu zikazinduliwa. Kwanza ilikuwa ni video ambayo inaitwa Leo ya ambayo amemshirikisha Jux. Alafu baadaye ikachezwa video nyingine inaitwa Tumepoteza ambayo amemshirikisha Maua Sama. Alafu mwishoni ikacheza video nyingine tena inaitwa Relax. Sasa wakati inacheza hii Relax, nilikuwa naona jinsi ambavyo watu walivyokuwa wanashangilia, yani watu walikuwa wanapiga kelele kutokana na vibe ambalo walikuwa wanalipata pale. Na yeye mwenyewe pia Darassa alikuwa pamoja na kina Jux upande ule, wanacheza, wanafurahi. Yani ilikuwa ni happy sana, ilikuwa ni furaha sana sehemu ile. Nilimuona Ommy Dimpoz baadaye akaniita pembeni, tulikuwa naye akasema, muona jamaa alichokifanya, yani hizi ngoma ni balaa. Watu walifurahi sana kikweli, na Darassa alitisha sana. Video zenyewe bila shaka umekwisha ziona, zinaangaliwa sana sasa hivi. Ujio mkubwa kabisa wa Darassa, comeback ambayo ameifanya kwa kama ambavyo unakumbuka, baada ya muziki na zile ngoma zilizofuatia alikaa kimya. Hapa katikati akaja akaachia ngoma mbili tatu, lakini huo haukuwa ujio rasmi. Sasa hivi ndio kama amerejea vizuri kabisa, na ndio maana hata akafanya uzinduzi ambao uko serious kiasi hicho. Kwa hiyo nilifurahi sana, na hizi ni baadhi tu ya video ambazo niliweza kuzirekodi pale, kwa sababu nilienda kama tu mgeni wa kawaida, sikubeba kamera, sikubeba chochote, lakini niliweza kurekodi kupitia kisimu changu. Nikaona ni share pia na wewe ambaye unaangalia The Blackchair hapa. So angalia hiki kwa ufupi kilichoendelea hapo Hyatt Regency.
Chumvi mpaka kwenye chai hii ya leo kali. Mebugi step, hebu cheki cheki, if I'm not mistaken, umegeuza gazeti. Kitaka kazi ya jeshi, don't forget, hakuna kukupeti peti. Ana maseke ukitete, muulize, ila kama mapepe tulize, sema naye. Kama ulijua cheche imekuwa kasheshe, huwezi kuzuia mvua, wacha inyeshe, sema nao. What they say? Kama ni kishindo tingisha, kama ni mzuka pandisha, kama ni maji mwagika, kama ni mnazi katika, kama ni kishindo tingisha, kama ni mzuka pandisha, kama ni maji mwagika, na kama ni mnazi katika.
Kama pochi limechanika, spika zinakita, mbona patachimbika leo? Yeah. Mama sita, take a picture, Tunakikisha leo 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 leo.
Hiyo ni official song kutoka sasa hivi. Mimi na Jux tuna nyimbo mpya na hiyo ndio itakuwa kwenye TV na radio, lakini kama unaweza kutembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii na kwenye YouTube channel yetu unaweza kuona nyimbo nyingine pia. Yes.
Tunalewa fast, ndio kwanza napata start. Mizani kwasa kwasa, sukuma kanyaga twende rudi hata kwa pancha. Mdomo haulipii tasema lolote, uongo hauna garanti ya kufika popote. Kitenesi hakidundi kwenye matope, usivae kinyago, vaa struggle, naweza niogope. Sinaga habari za kijinga, akili mali ukichimba, stafti zari la kuvimba, nachonga na chimba, metaka mwenyewe. Sipige kelele unapokuwa unawinda, kaa mbele unanijua tinga tinga, shapigana vita nyingi nimeshinda. Pumzika kwenye kiti kibidi pata drinks, relax. Umepanic eh? Umepanic eh? Relax, relax.
This is not what you think, shughuli bado mbichi, relax. Eh bana, hope sijapoteza muda wenu kuwatoa nyumbani kuomba mje hapa, na kama nilivyosema mlikuwa mnaweza kuwa popote, shughuli zenu ni nyingi na mimi nawaheshimu sana. So video zimeshatoka, ziko kwenye platform zote, na naamini kuanzia kesho tutakuwa na nyinyi kwa ajili ya kuzisambaza zaidi. Asanteni sana kwa kuwa na sisi leo. Tunashukuru kwa kila kitu na Jux, nafikiri tunatakiwa hapa kutoa burudani mimi na wewe kidogo. Mr. Burudani, take away the pain. Pole kwa kuchelewa, si unajua foleni. Na wapa vidonge kutuliza complain. Kichwa sijabeba kama pambo, akili nimetega kwenye chambo, fulu chaji na fulu bando, ukileta so unawekwa kando, ana maseke au mapepe muulize, ila kama tulize sema naye.
Kama ulijua cheche imekuwa kasheshe, huwezi
Kuzuia mvua wacha inyeshe, sema nao wadese. Hey, utauawa bure, sijalala, nimeficha tu makucha huko ndani ndo kwanza kumekucha, vunja mifupa waulize nani kaachiwa bucha. Kama ni kishindo tingisha, kama ni mzuka pandisha, kama ni maji mwagika, na kama ni mnazi katika. Kama ni kishindo tingisha, kama ni mzuka pandisha, kama ni maji mwagika, na kama ni mnazi katika.
Limechanika, spika zina kitambo, napata chimbika leo. Yeah. Mama sita, cheka picha, tunakikisha leo leo ha, leo ha, leo.
Walete mpira kati, nimeondoka kidogo tu, vagaranti. Niko online, nataka kuchati. I'm not finishing, I'm just getting started. Asanteni sana ndugu zetu.
Kuzungumza kuhusiana na masuala ya video kuachia ngoma, Tanasha sasa pia naye ametease ngoma yake ambayo ataachia hivi karibuni. Amekuwa busy sana studio, location, kufanya video, kutengeneza nyimbo mbalimbali. Naona ameamua kuwa serious zaidi sasa hivi katika muziki. Sasa ametease video ya ambayo inakuja katika akaunti yake ya Instagram na kuandika, "What makes me different? I'm quite low key. Things is I don't want to be the star. I want my craft to be the star. Tanasha, #countdownbegins." Hapa anachomaanisha tu ni kwamba kitu gani ambacho kinanifanya mimi niwe tofauti? Mimi ni mtu wa mambo ya chini chini. Issue ni, jambo ni kwamba mimi sitaki kuwa nyota, bali nataka kazi zangu ndio ziwe nyota. Unaona? Kwa hiyo hicho ndicho ambacho amekiandika, lakini anasema countdown begins kwa maana ya kwamba kuhesabu tarehe za hadi siku ambayo ataachia ngoma yake imeanza, au sio? Lakini pia Diamond Platnumz, boyfriend wake, naye vile vile amempa support kwa kuweka hiyo video, kipande cha hicho cha video katika akaunti yake ya Instagram na kuandika, kuweka emoji za moto na kusema, "If you also wait for this banger from Tanasha." Unaona eh? Na Tanasha akawa excited sana kwa sababu I mean Diamond ana followers zaidi ya milioni 6, kwa hiyo kukupa promo ni kitu kikubwa sana. Kaandika Tanasha sasa akajibu, "Oh my God baby, you didn't have to, you didn't have to. Thank you so much, I love you." Unaona eh? Lakini Rayvanny vile vile akaweka emoji za kucheka pale. Rayvanny na Diamond ni watu wanaotaniana sana, akisema nakubali baba. Lakini Esma vile vile akisema hiyo iko juu. Kwa hiyo tunasubiri sana ngoma ya Tanasha tuweze kuona yaliyomo yamo. Lakini kwa hizi vibe, mimi of course nimeshaona baadhi ngoma moja ambayo Tanasha alifanya ya She Got It, anaweza kuimba na ana talent, naamini hii itakuwa pia ni ngoma nzuri. Alhamisi iliyopita nilikuwa Dodoma, nilikwenda kwa kuhudhuria DCB wakitangaza matokeo ya kuuza hisa zao. So naibu waziri wa fedha na mipango Dr. Ashatu Kijaji, ambaye ndo alikuwa mgeni rasmi katika hiyo hafla, alipongeza benki ya biashara ya DCB kwa kufanikiwa kuuza hisa zake kwa mafanikio makubwa kiasi cha kuvuka matarajio. Na DCB wao wametangaza kwamba wameuza hisa zaidi ya milioni 36 ambazo zina thamani ya shilingi bilioni 9.7. So hivi ni baadhi tu ya vipande vifupi vya hotuba zilizotolewa hapo, ikianza na ya naibu waziri wa fedha Dr. Ashatu Kijaji akiwapongeza DCB, lakini vile vile atazungumza pia huyu ni mwenyekiti wa bodi ya DCB Profesa Lucian Msambichaka, ambaye yeye alitangaza sasa idadi ya hisa ambazo zilinunuliwa.
Walichokipanga kukifanya kimefanikiwa zaidi ya kile walichokitarajia. Ndiyo maana nasema ni tukio la kihistoria. Napenda pia kwa niaba ya serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na hasa wizara yetu ya fedha ambayo tunashughulika na mabenki na taasisi zote za kifedha kuwapongeza sana Profesa Msambichaka na bodi yako kwa kazi hii kubwa mnayoifanya ya kuisimamia benki ya biashara ya DCB. Najua haya yote ni matunda ya kazi nzuri Profesa unayoifanya na bodi yako kuwasimamia vijana wetu hawa wa Kitanzania katika kuiendesha benki ya Kitanzania. Kwa ina sifa zake tofauti tofauti benki hii. Hongera sana Profesa.
Benki ya DCB inapenda kutoa taarifa kwa umma kwa mauzo ya hisa za benki hii yamekamilika kwa mujibu wa sheria na taratibu za Mamlaka ya Masoko ya Mitaji na Dhamana CMSA. Kupitia mauzo hayo, benki ya DCB imefanikiwa kuuza hisa 36,633,435 ikilinganishwa na hisa 33,913,948 zilizotarajiwa kuuzwa, ikiwa ni sawa na mauzo ya asilimia 108. Mauzo hayo ya hisa ni sawa na kiasi cha shilingi bilioni 9.7, ni sawa na ongezeko la asilimia 8.01.
Pongezi sana kwa DCB Commercial Bank kwa kufanikiwa kuuza hisa zaidi ya matarajio yaliyokuwepo. Hongera sana, na DCB ndio wadhamini wakubwa wa show hii ya The Blackchair. Tumalizie na kile ambacho Belle9 aliniambia katika kipindi changu cha Soga. Wajua kuna wakati Belle9 alikiri katika hiyo interview kwamba ilibidi arudi Morogoro kutokana na kwamba alikuwa anafanya vizuri sana, nyimbo zake zinafanya vizuri, lakini alikuwa hashindi tuzo. Akaona kama vile kuna mchezo anachezewa na akawa amekata tamaa kabisa kuishi Dar es Salaam. Akawa amerejea Morogoro. Lakini alipokuja hapa Dar tena kwa mara nyingine, alimtaja Young Dee kama ndio msanii aliyempa morali, aliyeamsha mzuka zaidi tena wa kufanya muziki. Sasa hebu sikiliza alivyomuelezea ama alivyoeleza umuhimu wa Young Dee katika hicho kipindi ambacho alikuwa amekata tamaa kabisa.
Namshukuru sana Young Dee.
Young Dee.
Young Dee, ya. Young Dee tulikuwa tuko karibu sana, ni mtu ambaye nilifahamu pia familia yake, najua ya mama yake.
Ah. Okay.
Kuna kipindi sasa akawa ananieleza sasa kwa jinsi ambavyo ule ukubwa wangu na jinsi ambavyo naweza kumove, yani ni mtu ambaye alipambana sana Kunifanya mimi kurecover.
Yeah. Okay.
Na tulikuwa tunakaa pamoja Mbezi hapa.
Ah.
Tumekaa ghetto kwa muda kama miezi 5 hivi. Kwa hiyo muda wote ananiandaa, bwana ndugu yangu, unajua una impact hii, ni vitu vinatokea, lakini focus, fanya hivi, acha, be positive.
Yeah. Yeah, yes.
Yeah, Mwenyezi Mungu ambariki sana.
Belle 9 sasa hivi ana ngoma yake mpya ambayo inaitwa For You. Kwa hiyo unaweza ukaicheck katika channel yake mwenyewe ya YouTube, lakini vile vile mazungumzo marefu zaidi ya kipindi cha Soga yapo hapa hapa SNS, yafuatilie. Amezungumza mengi sana ambayo utafahamu, ambao mengi ulikuwa yafahamu kuhusiana na Belle 9. Nakushukuru sana kwa kuwa nami katika kipindi hiki cha The Blackchair leo hii kwa udhamini mkubwa kabisa wa DCB Commercial Bank. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Kwa mara nyingine tena nakwambia jipatie saa za Mini Focus kama hii ambayo nimeivaa kwa bei ya shilingi 100,000. Saa original kabisa, haipitishi maji, mikanda migumu, lakini vile vile ni fashionable. Unachotakiwa kufanya kujua utapata wapi, follow account ya RK Watch Wax ambao ndio wasambazaji rasmi wa saa hizi za Mini Focus. Wa follow sasa hivi uweze kujua utapataje saa ambayo wewe utaipenda. Fanya hivyo sasa na utanishukuru baadaye. Kwa niaba ya Baby Sky ambayo yupo nyuma ya kamera, nasema asante hadi siku nyingine tena, kwa heri.